Oh yeah. Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa channel hii ya East Vines. Leo nakuletea update bwana. Hii update inaenda kuhusisha watu wakubwa watatu hapa. Hapa namzungumzia bidada ambaye anafahamika kwa jina la Mage Kimambi ambaye yuko huko Uingereza. Pia vile vile namzungumzia hapo msanii mmoja hivi anatoka kwenye lebo ya WCB pale chini ya uongozi wa Diamond Platnumz ambaye anafahamika kwa jina la Rayvanny. Pia vile vile mtu wa mwisho na mtu wa tatu kwenye hii update namzungumzia pia mtoto ambaye anafahamika kwa jina la Paula Kajala. Huyu ni mtoto ambaye amezaliwa na Kajala na P-Funk Majani. Hivyo basi ungana nami kwa mwanzo hadi mwisho ili upate kuelewa nini na kuzungumzia kwenye hii update. Pia vile vile hakikisha unabonyeza alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe ili kupata kila info na kila update ambayo inatufikia kwenye hii channel. Okay, let's go. Hivyo basi kama tunavyofahamu kwamba Harmonize amekuwa na mahusiano ambayo yamekuwa akivuma sana kwenye mitandao ya kijamii. Hayo mahusiano yakiwa yanamhusu yeye Harmonize pamoja na Kajala. Hivyo basi hayo mahusiano yamemake headline sana kwenye mitandao ya kijamii. Pia yanaonekana ni mahusiano bora aliye kutokea hapa Bongo. Watu wengi wamekuwa wakiyazungumzia hayo mahusiano. Pia vile vile hiyo siku ya leo tarehe 14 mwezi wa pili tunaadhimisha siku ya wapendanao. Tunaona vitu vizuri na tunaona vitu vibaya kwenye hii siku. Hivyo basi tumeona kwenye post ambayo imepita hapo nyuma, nilipost kwamba Harmonize yuko chumbani na akiwa na bidada Kajala pale wakiwa wanafurahia hii siku ya tarehe 14 mwezi wa pili, siku ya wapendanao. Pia vile vile baada ya hilo tukio kutokea, kuna tukio lingine limetokea kubwa zaidi, tukiona kwamba msanii kutoka lebo ya WCB pale anafahamika kwa jina la Rayvanny amepost picha au ni video, amepost short clip ambayo ikimuonesha yeye akiwa na mpenzi wake kwa sasa ambaye ni mpya huyo, ambaye anafahamika kwa jina la Paula Kajala, ambaye mama yake mzazi ndiyo girlfriend wa Harmonize. Hivyo basi ni mkanganyiko huu wa vitu viwili tofauti hapa. Tuna mama yuko upande wa Konde Gang na mtoto yuko upande wa WCB Wasafi. Hivyo basi huu ni mkanganyiko ambao unafanya watu washinde kutoelewa kitu gani ambacho kinaendelea sasa hivi. Hivyo basi umezua mjadala mkubwa kwenye mitandao ya kijamii, pia vile vile kwenye social platform zote wamekuwa gumzo hao watu, wanazungumziwa wao tu. Hivyo basi baadhi ya watu maarufu na watu mashuhuri kwenye mambo ya social network ya kwa mfano Mage Kimambi ametoa ya moyoni kuhusu ile tukio ambalo limetokea hivi leo kwamba Rayvanny kuposti picha, kuposti video akiwa na mtoto wa Kajala ambaye anafahamika kwa jina la Paula Kajala, wakiwa chumbani wakiwa wanafanya yao. Nimeposti hapo kwenye video ambayo imeshapita nyuma dakika kadhaa zilizopita. Kwa Mage Kimambi ametoa ya moyoni na haya yote yanamlenga mama mzazi wa bintie Paula Kajala, yani hapa mamake mzazi Kajala, kwamba ametoa waraka mrefu, nitakuwekea hapo mbele na uweze kusoma vizuri huo waraka. Kwa Mage Kimambi ametoa ya moyoni na hayo yanamlenga mzazi wa Paula Kajala. Pia vile vile unamlenga mzazi mwingine wa upande wa kiume P-Funk Majani, CEO huyu wa Bongo Records, mtaalamu wa kutengeneza beat. Hiyo basi ngoja nikuwekee usome kidogo na mimi nikusomee kidogo baadhi ya maneno ambayo ameandika Mage Kimambi. Mage Kimambi amepost na kusema kwamba I say mpaka nimesisimka, maybe sababu ni mtoto ambaye ni exact same age na Paula. Do nimeshindwa hata kuliposti zile video. Jamani, huyu mtoto ni mdogo mno kuanza kurekodiwa video za kipumbavu.
Anaharibiwa future yake, atakuja kudoda kama dada zake Masta na mama yake. Hivi Wema, Wolper, Kajala, Anti na Lulu na wengineo, hivi wanawake wa kukosa wanaume maana wakuolewa? Hapana, ila ni maisha walioishi huko nyuma yanawakosti mpaka leo. Inabidi muangalie na nchi mnazoishi. Wanaume wa Kitanzania hawahoi wanawake wenye skendo hata siku moja. Hata uwe mzuri kama malaika, labda awe Mario anataka kulelewa ndo ataoa. Bora angekuwa na elimu tungesema sio lazima aje aolewe, atajitegemea. Ila huyu mtoto kila mtu anajua elimu imemkalia kushoto, basi wai anaharibu na heshima yake ambao akuitunza baada ataolewa na wanaume wa maana, maana ni kazuri. Hivyo posti bado inaendelea, ni ndefu kidogo, hivyo nitakuwekea mbele hapa ujaribu naye kuisoma na kuipitia na kutoa mchango wako wa comment. Pia vile vile hakikisha unabonyeza like hapo. Pia vile vile toa maoni yako hapo kwenye comment section. Pia vile vile nakukumbusha usisahau kubonyeza alama iliyoandikwa subscribe ili kuwa mwanachama wa familia hii na mwanachama wa chaneli hii kwa update zaidi. It's your boy El Chapo. I'm out.